Siri yake ya ndani kwa Edwin Sifuna kuliko Oburu Odinga. Unataka kuniambia, just to be honest with us, Uhuru Kenyatta anaweza kumwambia Jeremiah Kioni kitu yake ya ndani kuliko nani? Kuliko John Mwongo. Are we serious? Wabunge, are we serious? So take this to the bank. Take this to the bank.
Wacha nimuulize huyu mzee swali.
Mr. Nyeri Governor,
Mutahi Kahiga.
the sentiments za Nyeri Governor Mutahi Kahiga ndio zinachipuka hapo.
Ndio huyo hapo. Ndio huyo.
And we know Mutahi Kahiga was just used as a mouthpiece to many.
Si ndio huyo?
Okay, ngoja Biko akuulize swali. Biko ako na swali, ule ako na swali.
Hadi Kahiga amesimama hapo.
Alafu ndio Khalwale aongee.
Si Kahiga, si kwa Khalwale.
Mr. Speaker,
We nani? We tafadhali. Tuheshimiane, songa kando.
Mr. Speaker, ndugu yangu alikuwa anaongea hapa Duale. Mzee akakuja na point of order, si ndio? Inafaa na kama ni kuongea ongee kidogo, acha Duale aendelee. Na yeye pia anakuja na uongo mingi huyu mzee. Anakuja na uongo mingi kudanganya watu hapa.
Sasa kati ya Kahiga na huyu nani anadanganya?
Kwani huyo Oburu si alikuwa hapa? Oburu si alikuwa ODM wakati baba alikuwa anachagua Sifuna? Wacha nikuwe Kahiga, kama ni ukweli hamtaki tu mmefuata Ruto, simufuate Ruto.
Unaongea we nani? Nimekupea mic ongea.
Sawa, mimi najua, si unajua watu ni kigeugeu. Wenye wanaongea wote ni kigeugeu. Mimi siwezi kuwa kigeugeu. Kama ni watoto wa baba, sisi wawili hapa. Sisi wawili hapa kwa hii bunge la wananchi Embakasi South. Sisi ndio watoto wa baba kamili. Hao wengine ni kigeugeu. Baba alisema ikifika 2027 atasimamisha mtu. Kwani alisema Ruto? Alisema Ruto. Alisema ODM itasimamisha mtu, na hapo ndio tuko. Na mjue secretary ndio chama nyinyi. Mnacheza nyinyi. Tutaenda na kila kitu ya hiyo chama. Na muende tuende nayo mahali tunaenda tuone mtabaki na nini. Hao watu wanatusifia Ruto hapa. Huyu mwingine anasema ati akosua. Ruto hajaua Raila, akosua. Na juzi hapo Msando amekatwa mkono. Mpaka baba akasema Msando amekatwa mkono na government. Sasa unatuambia nini hapa? Uhuru gani unatuambia? Ruto ndiye amefanya kila kitu, Mr. Speaker. Kama unataka kujua ukweli, Mr. Speaker, mwenye amekuua anakufanyia kila kitu. Sema Mr. Speaker. Msitudanganye hapa, msikuje kudanganya hapa. Mazishi ya baba iliisha, Mr. Speaker. Mazishi ya baba iliisha, Mr. Speaker. Hao watu bado wanarudi huko, wanarudi kufanya nini kama huko huwa? Why the ugly? Kwa nini wanaenda huko? Kwa nini wanaenda huko, Mr. Speaker? Wanaenda kwa nini? Because hao watu wanajua kwa roho yao kuna kitu wamefanya ya ujinga. Mzee hakuwa akufe. Watu wakina Whip na mzee wanasema watu wa ODM. Na Wajackoyah hapa. ODM gani wako nayo hapa? Hata kitu moja hata ya ODM hana. Saa hii kitu moja hata ya ODM, wewe ni mtu wa ODM. Uko na nini ya ODM? Wacheni kudanganya baba. Nyinyi ndio mmefanya baba amekufa. Mnajua nyinyi ndio mmefanya baba amekufa. Mr. Speaker, nilikuambia baba saa yote akiongea anapanguza macho. Kwa nini anapanguza hiyo macho? Si mali alikuwa amefungwa. Na hii mtu hii. Hii ndugu yake ndiye alifanya baba hivyo. Saa hii Ogolla alikufa. Mtoto yao anachukuliwa nyumbani, anakuja anagonga kuta hapa sela hapa. Ati amekufa. Bado unafuata mtu kama huyo. Nonsense.
Hiyo sel ni yako.
Mr. Speaker, mimi nimesimama na point of order kwa sababu nimeangalia kwa hii bunge tunaweza kuanza kufanya kitu ambayo haifai.
Hey.
Nimesimama na point of order kwa sababu nimeona mzee wangu Amisi ambaye namheshimu sana anataka kutupeleka mahali hatupaswi kuenda. Mahali ambapo tutasimama tuseme ya kwamba ikiwa niko na maoni tofauti ninakuwa labeled na mtu ambaye hafai. Kitu ambacho nataka kusema, Mr. Amisi, Mutahi Kahiga alifanya kitu ambacho hakuna Mkenya amefurahia. Wacha tuseme kwa kweli. Mutahi Kahiga alifanya jambo ambao Wakenya wote wanacondemn. Na wakati ambapo utakuja label my brother kama Mutahi Kahiga, Itakuwa kitu ya makosa kwa sababu gani? Mimi ni mtu nimefuata baba na nimemkosoa Hamisi, ukiona nimemfuata nikaongea kuhusu Raila Amolo Odinga tangu uliponijua kwa hii bunge, lakini wakati ambapo waliingia kwa broad base sijaogopa kusema ya kwamba mimi na mzee hatupelekani. Hiyo si kumaanisha ya kwamba leo nimegeuka mimi ni adui ya mzee. Wacha niwaambie wanabunge, hata kwa nyumba yenyewe, hata mababa zetu wazazi, kuna wakati baba mzazi anafanya kitu tunamwambia daddy, with all due respect, hii nimekataa. Mimi ni mtoto napaswa nikusikize, lakini hii baba umekosea. And that's what we are saying. We are not demonizing ODM. We are not condemning Raila Amolo Odinga. We are not celebrating the death of Raila Amolo Odinga. What we are saying is simple. Mzee alikuwa na point. And by the way, let me say this, Mr. Speaker. Tafadhali, kama wewe ni mwana ODM kamili, kama wewe ni mfuasi wa Raila Amolo Odinga kamili, iwapo unataka kumheshimu baba, baba alikuwa na misimamo yake na misimamo yake inaeleweka vizuri ya kwamba alikuwa anapigania haki, usawa na mambo ya justice. William Samoei Ruto sioni hata chembe moja ya kuwa na dalili kama hizo. Sioni hata dakika yani jambo moja ya kufanya William Samoei Ruto aonekane ya kwamba ni mzuri na anafuata maadili ya Raila Amolo Odinga. I don't see any. Kama ni persecution, Bwana Hamisi, kama ni persecution, Kalo nani Uhuru Kenyatta amepersecute Raila, Ruto amepersecute Raila. Wale wote walikuwa wanafuata Uhuru leo wote ni watu wa baba. So sisi ambao tumekuwa na msimamo tumekataa kina Uhuru Kenyatta, watu wa nyumbani. Leo ukituita ya kwamba sisi ni kina Mutahi Kahiga kwa sababu tumesema mzee hapa hatukuelewana na yeye, what does it mean? How do you want us to be understood?
Haya. Pea Khalwale amalize, pea Khalwale amalize. Wewe utaongea wa mwisho.
Thank you, Mr. Speaker. Just allow me to pass this message to my elder brother, Mheshimiwa Hamisi. Aelewe ya kwamba I am not part of such people who can celebrate somebody's death. I am not part of that. Siwezi kuwa mtu ya mind yangu haiwezi fika hiyo kiwango. So if you think ninaweza kuwa hiyo chapter, tafadhali nitoe huko. Mr. Speaker, I will cut short kwa sababu tumeinteract what I was supposed to do, nilikuwa nimepanga kuongea. Now allow me to play politics. Nikimalizia. Mr. Speaker, 2027 August 2027 we will have election date 8, and I believe we will have a very strong two candidates. One is Excellency William Ruto, deputized by a non-person, because we know very well deputy mwenye wako wa half term hata mdeputize Kithure Kindiki. He will not be his deputy wakienda kwa debe. So hiyo ni gap yenye hatujui Ruto atakuja na nani, but he will be flag bearer.
Kalonzo.
On the other side tutakuwa na a very clean person.
Nenda ndoto my friend.
A very clean person. Stephen Kalonzo Musyoka atakuwa the other side. Sasa Mr. Speaker, I want to tell fellow Kenyans who are here. Kura ya 2028, it's not about William Ruto, it's not about Stephen Kalonzo Musyoka, it's not about Matiang'i, it's not about Boni Khalwale, it's not even about Chief Whip. Kura ya 2027 is about the country. And that is why we are saying, kwa kutumia, there was a time Ruto said, piga hii watu risasi. There was a time he said, piga hii watu risasi. And mimi najua huwa ninamchallenge kwa maneno yake yeye mwenyewe. He said, piga hii watu risasi. Na anapenda kifo sana. He didn't stop there. He proceeded. Kama hawatakufa kwa hiyo risasi, make sure wameenda hospitali. He didn't stop there. He said, wakifanikiwa madaktari hawatibu wakose kukufa, make sure wameenda kotini. He didn't stop. He said, wakifika kotini nitakuwa nishaongelesha majaji, watafungwa maisha wakufie huko. Bunge power. That is the mind which is leading this country as we speak. Is that a man that should lead a country like Kenya? Bunge power. Na hapo ndio mimi being a leader tulikosania na Mheshimiwa Rais, sio mahali ingine. You cannot speak that. So Mr. Speaker, as I conclude, fellow.
Ruto didn't have good weapon to hakukuwa na weapon mzuri ya kupiga sisi risasi. Now let me promise the president how we will, vile tutapiga yeye risasi. Sisi wa Kenya na kura zetu zitakuwa, I think analysis zinasema tutakuwa almost 20 million votes wale watakuwa registered. Hizo kura tutazitumia kama bunduki, and I think they are the best because ukimshuti tu hivi atasimamia sokoni na hiyo kura. So fellow Kenyans, chukua kura yako uifanye kuwa bunduki mara moja, date 8 August 2027. Ukiona hiyo sura nyeusi mrefu, mtu ya kudanganya, kutenga, kupanga, piga yeye risasi ya moja kwa moja. Sogo hii bunge power na uweke mtu mwingine. So Mr. Speaker, I will just conclude there by saying we have a very crucial mission as a country that we cannot even one second afford to lose. And this means this mission, we cannot even afford to lose. We will give William Ruto, not Kalonzo, not Matiang'i, not Eugene Wamalwa, not Natembeya. We will just give him a clerical face. Just a face. Just a face. Any face. We will give him any face. We Kenyans are the ones who will face Ruto. Sio yule mtu tutampea. Ni sisi tutaface yeye. Lakini we will give him a face. Just to represent Kenyans. And I believe that face. Na msiseme ati Matiang'i akikuwa Wakamba watapiga. I will vote. Msiseme Natembeya asikue Waluhya watapiga. They will vote. That face saa 3 itakuwa imeweka Ruto hapa Uhuru Highway. That face. Kidogo kidogo sisi tutakuwa pale museum. Kidogo kidogo tuko pale Waiyaki Way. Kidogo kidogo tuanguke inaita nini? Limuru. Kidogo kidogo Naivasha. Kidogo kidogo Nakuru. Kidogo kidogo Salgaa. Kidogo kidogo, kidogo kidogo Eldoret. Tunaanza kuulizia kwao ni wapi tukiwa hapa. Mr. Bunge power. Sawai.